Kwingineko, mtazamaji, ni kwa kaunti ya Nairobi imenakili idadi ya juu ya zaidi ya visa vya mimba za mapema mwaka huu, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa leo na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Maambukizi ya UKIMWI. Kaunti ya Nairobi ilikuwa na idadi ya 2379 wa umri wa kati ya miaka 10 na miaka 14 waliopachikwa mimba katika kipindi cha miezi 10 iliyopita. Wadau sasa wanataka kuwe na juhudi za pamoja za kushughulikia tatizo hilo.
Ubakaji, ndoa za mapema, changamoto za kupata huduma za kimsingi na umaskini vimechochea ongezeko la mimba zisizotakikana na maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI katika sehemu nyingi humo nchini. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti UKIMWI na lile linalohusu idadi ya watu na maendeleo. Kaunti ya Nairobi ilikuwa na idadi kubwa ya visa vya mimba za mapema mwaka huu. Nairobi ilikuwa na idadi ya wasichana 2379 waliopata mimba wakiwa na umri wa kati ya miaka 10 na miaka 14 katika muda wa miezi 10 iliyopita. Kaunti nyingine zilizo nakili idadi ya juu ya mimba za mapema ni Homa Bay ikiwa na visa 1530, Kajiado visa 1496, Mandera visa 1370 na Bomet visa 1041. Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Kitaifa kuhusu idadi ya watu na maendeleo, Mohamed Abdikadir, alisema kuwa asilimia 59.3 vilihusisha vijana ambao hawakutumia aina yoyote ya kinga.
Among the old unmarried sexually active adolescents, we are saying 59.3 are not using any method of contraception. Among these age groups, 59.9%, 59.3 are not using any methods of contraception. Very high figure. Is it issues to do with access? Is it issues to do with knowledge? It's also something we need to find out.
Afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Kukabiliana na UKIMWI, Ruth Masha, alitoa wito wa juhudi za pamoja katika kushughulikia tatizo hilo.
Kenya has a very large burden of HIV. We spend around 25.4 billion Kenya shillings on commodities alone. This is basically a commodity being bought and being used in that year. Nairobi County, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori are some of the counties that have very high budgets within the national government that we have to give those commodities to. So therefore, if you're spending 25.4 billion just only on commodity, it tells you that it is impossible to sustain the response unless we stop new HIV infections.
We need to address teenage pregnancy based on the drivers. So in some places it's because of poverty, we need to address poverty. In some places it's because of GBV, we need to address GBV. In some places it is because of cultural issues. Like if you go to Narok, if you go to Mandera, Wajir, it is cultural issues.